We serve almost 90% of the diplomat, being in a very strategic place near Muthaiga, East and Parklands, all that. We do that. So we would like to work with you very closely to secure our market, City Park market, so that our diplomat can enjoy our services and our deliveries.
Hiyo ingine, Rais, ni kusema asanti, tulianzana na wewe kitambo. Sisi ni jezi yako ya two term na sio kuficha, kwa sababu hata yale tunafanya inaonekana. So sisi si wale watu wa kujificha ficha. Hiyo ingine tungetaka pia, Kawangware tuko na shida ya maji. Shida ya maji imekuwa ikitusumbua. Ningetaka Your Excellency uangalie hiyo, na pia empowerment kwa mama wetu wa soko. Tuko na vikundi kwa soko, zikikuwa empowered tutafurahi. Asanti sana, Mungu awabariki.
Woodley Jamhuri Market ina serve between 2,500 traders to 4,000 wenye wanakuja pale sokoni, na kama tunaweza pata matatizo kadhaa yakikuwa yametatuliwa, tutashukuru sana kama traders wa pale, na tutashukuru. In future, in 2027, I expect tutakuwa tuna host pale AFCON 2027, na ile soko najua itakuwa busy sana na itakuwa inashughulikia mambo mingi, sababu kutakuwa na wageni wengi wenye watakuwa wanapitia pale ile Ngong Road. Tuko along Ngong Road na iko karibu na ile stadium inaitwa Talanta Stadium ambao umefanya kazi nzuri sana kuijenga, itakuwa ni uwanja wa ajabu katika Afrika yetu.
Kuna hii mambo ya intercounty. Unakuta ukienda Kwale County unalipishwa cess 5000. Ukiingia county ingine unaambiwa lazima ulipe ingine. Kwani county zimekuwa Mungiki, Bwana Rais? Tukienda kila pahali tunachajiwa. Hawa mama mboga anaumia. Tusaidie uongee na magavana, kama ni Kwale County nikilipia mzigo nisipigwe cess ingine kwa njiani nikikuja sokoni. Sisi tunatembea mpaka Mpeketoni. Rais, pale border kitu inaitwa cess ama ile clearance ya border. Kama mtu anabeba pineapple kutoka Uganda, bei imeongezeka zaidi. Ilikuwa 13,000, sasa iko 22,000. Mama mboga anaumia jameni. Na mimi najua rais ulisimama ukatuambia uko pale utusaidie mama mboga ndio tuweke pesa kwa mfuko. So nakuomba rais, hiyo mambo ya border pale Sirare, pale Loitoktok, pale Busia, mama mboga tafadhali angalia warudishiwe chini kidogo tuweze kuweka pesa kwa mfuko.
Kitu ya kwanza ni kumheshimu rais wetu. Nimemuona leo macho kwa macho. Nasema asanti sana, na nitapita hapo anipatie mkono tu. Siku moja niambiage watu nilikuwa kuona rais. Nimekuona leo na macho. Na kuonaga ukiwa kwa gari. Nimefurahi ile sijafurahi. Tena kitu kingine inanifurahisha mimi sana. Sikuwa nafikiria siku moja nitafika State House. Sikuwa najua. Kwa heshima ya rais ametukaribisha kama watu ya Kawangware. Tumekuja State House. Hata ni wengi sana wananiuliza State House ni wapi. Lakini leo tumekanyanga mchanga yetu State House. Kwa hivyo hata nitaambia Mungu akiwa juu. Nilikuwa naomba siku moja nisije nikaingizwa kwa mchanga kama sijafika State House.